Leo ni siku ambayo tunasherekea utamaduni wa Waluhya, hasa wa Wanga, awamu ya kwanza. Ukiangalia kwa historia ya Waluhya, the Wanga Kingdom iko kipaumbele. Na mimi licha ya kuwa na jet lag, nilikuwa nimechoka, nimeingia leo asubuhi nikasema lazima nitafika hapa kwa awamu ya kwanza ya kusherekea utamaduni wa the Wanga Kingdom. I want to appreciate wale wote ambao wamealikwa na wamefika, kwa sababu vile tulitembea kule tumegundua kwamba tuko na historia kubwa sana. Mambo ya chakula, traditional organic foods, lazima tutilie mkazo. Mwako muranda, mwako kishitianyi kaberao, inderema, emiro, omushenye, hizo ni vyakula, isindu. Jambo ambalo limenifurahisha, niliambia kwamba hiyo isindu kale kadogo, kitambo ilikuwa wanapatiana isindu moja kwa wanaume watano, na hiyo isindu moja inamaliza ugali wanaume watano. So lazima pia turudi kwa desturi yetu ya Kiwanga ili tutilie mkazo vyakula ambazo zitasaidia vijana wetu. Najua ma-Gen Z hapa ukiambia kula isindu nafikiria labda ni mambo mengine, lakini hiyo ni chakula ambayo tukiendelea mbele itasaidia pia mambo ya afya. Nashukuru sana kwa sababu mwaka ujao tuko na mpango wa kuwa na the Kakamega Cultural Week ambayo itahusisha all the Luhyas in Kakamega. Na mimi nitakuwa mstari wa mbele kwa sababu natilia mkazo sana mambo ya utamaduni. Mimi najua tukishirikiana sisi wote, wabunge wetu, MCAs wote, tutahakikisha Kakamega Cultural Week ambayo tumeandaa mwaka ujao for whole week itakuwa ni ya kufana.